Hivyo tu nakusumbua.
Mwanangu, wahenga wanasema mkataa pema pabaya panamuita.
Wanakuita mwenyewe. Kwanza hebu toka humu ndani. Toka! Mlango uko wazi, toka. Unashindwa kuangalia maisha yako wewe, unaanza kutufitinisha mimi na mume wangu.
Mama, subiri kwanza, subiri kwanza mama.
Nimekwambia toka. Nimesema toka humu ndani, toka. Mlango upo wazi baba, toka. Toka. Toka nje, fanya haraka toka.
Basi mama, kutangulia.
Hebu toka, toka, toka. Fanya haraka. Toka.
Mke wangu, subiri kwanza.
Toka. Sawa mtumishi, itabidi tumtii Mungu.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo lisikupe shida, ni jambo gumu, lakini ili tupate inabidi tumtii Mungu.
Amen.
Dada, nimeleta maji haya kama ishara ya upendo kwako, ambayo mtume wangu ameniambia kuwa ukianywa utaona jinsi ninavyokupenda.
Sikiliza kaka, hata kama ningekunywa hayo maji, uganga wenu wa kienyeji hauwezi kunizuru. Lakini siyapokei. Nimekwambia tafuta mwingine. Hivi msichana abaki peke yangu duniani?
Hapana dada, hapana. Yaani ujue nakupenda sana, lakini ngoja nije. Dada, mtume na nabii mfufuka aliniambia asipoyanywa uyamwage kwenye mlango wa chumba chake. Sasa kwa kadri utakuwa unamwaga maji, usisahau kusema kwamba kwa jina la Yesu mfufuka pondeka, yaani kumaanisha kwamba akubaliane na hili hitaji lako. Kwa hiyo fanya hivyo dada.
Sawa. Chumba chake chenyewe ni hiki hapa.
Basi safi, ngoja nitangulie kule.
Sawa.
Asante.
Kwa jina la Yesu la mfufuka, kwa jina la Yesu la mfufuka, atakapokanyaga tu haya maji akakubali. Kwa jina la Yesu la mfufuka, kwa jina la Yesu la mfufuka, atakapokanyaga hayo maji akakubali. Amen. Dada, kuna maji yamwagika hapo basi nje. Sawa. Si amekubali.
Ehe, dada, utanikubali?
Kwani kuna mabadiliko gani yaliyotokea? Hivi una tatizo gani wewe kaka? Mbona nimekwambia?
Dada, sina tatizo, ila kuna jamaa ananichanganya. Ngoja niende tu. Dada Matata, ngoja niende dada. Ila mchana mwema sana.
Karibu baba, karibu sana,
Asante. Asante.
karibu.
Ndio, Bwana asifiwe.
Amina baba.
Amina.
Amina.
Nashukuru mchungaji.
Karibu baba, karibu kiti.
Asante.
Karibu sana.
Nashukuru.
Ndio.
Nashukuru mchungaji kwa kukuta.
Ndio.
Nina shida.
Karibu.
Asante. Kuna binti unaye hapa kanisani.
Ndio.
Nimeongea naye ili nimuoe.
Ndio.
Lakini amekata kata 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 kabisa.
Ndio. Nashukuru kwa taarifa hiyo, lakini pengine nijue ulitaka nikusaidieje baba?
Nikaona njia sahihi kuona mchungaji.
Ndio.
Ninaamini unaweza kuwa na kauli ambayo labda anaweza kukusikiliza.
Nikupongeze kwa kuja kuniona, kwamba umekuja kuniona, lakini niweze kusema ukweli wa jambo lilivyo, kwamba tunapokuwa viongozi wa watu, hatuwi watawala wa imani yao, wala hatui watawala wa uhuru wao, bali tunakuwa ni wasaidizi. Kwenye jukumu la binti kukataa au kukubali ni uhuru wake mwenyewe, lakini kuna kitu kinachokuwa sababu ya binti kumkataa kijana kwa muonekano. Huna tatizo lolote, ila kama njia zako haziko vizuri, binti aliyemaanisha kweli katika wokovu hawezi kuolewa na aina yoyote ya mwanaume. Kwa hiyo pitia vizuri njia zako, pitia vizuri njia zako. Kama kuna namna haziko vizuri, inawezekana yeye anakufahamu. Pitia vizuri njia zako. Ni kusihi tu hayo kwamba uwe makini katika jambo hilo, na ukiyafanyia kazi vizuri tu haya, sidhani kama anaweza kukataa. Sidhani. Vinginevyo tu kuweko namna ambayo Mungu ameona mambo ya mbele sana. Lakini sidhani, mimi kama mchungaji siwezi kumshurutisha. Mimi sifanyi kazi ya ushenga kanisani kwamba nianze kumuunganisha binti nani, sijui maisha yako, sijui unakosali, sijui anakufahamuje. Kwa nadhani ushauri wangu huo ni hivyo tu kwamba angalia kama kuna mambo yako vizuri, utumie hayo. Tumia hayo kuyaweka vizuri, unaweza kuelewa.
Unajua mchungaji, mimi sijakuelewa.
Kwani okay, pengine wapi sijaeleweka baba? Wapi sijaeleweka?
Na kuona mchungaji labda hujanielewa nilichosema, kwa sababu nakuta unahama kabisa kile ambacho tumeongea mimi na wewe. Nimekuja na swala langu kwamba nahitaji uongee na binti yako nipate kumuoa. Lakini nashangaa unaanza kwa maisha yangu yanakuhusu nini mchungaji?
Sasa baba, nikusaidieje? Pengine
Yani kinachonichanganya kwamba unahama kabisa tofauti na nilivyokuambia mara kwanza.
ndio
Maisha yangu yanakuhusu nini?
Wewe si umekuja kuomba msaada baba?
Sasa unajua wakati fulani Na ndio maana hamfanikiwi hivi.
ndio.
Hamfanikiwi hivi.
Swala la mafanikio yangu mimi naomba uliache, mwachie Mungu.
Sasa no, wewe maisha yangu yanakuhusu nini? Mnakaa. Yaani nyinyi ndo wachawi nyinyi. Ya. Naanza kuamini. Nyie ndo wachawi.
Ajabu sana. Yaani nimekutana jambo la ajabu sana.
Hata mimi nashangaa kwa sababu unaonekana ni mchungaji uliochoka. Unafanana na kanisa lako la udongo, umechoka. Huna jipya wewe. Na hautafanikiwa wewe. Na hautafanikiwa mchungaji. Kwa staili hii hautafanikiwa. Kama utakuwa unachunguza maisha ya watu wanapotaka misaada, hautafanikiwa. Na ndio maana kanisa lako kwa udongo. Nyie ndio wachawi nyinyi. Nyie ndio wachawi nyinyi. Na wachawi hawafanikiwa siku zote hivi hivi.
Nimeota ndoto kwamba Mungu anaenda kunipa mume mzuri, handsome, mhubiri. Sijui itakuwaje mdogo wangu. Mungu ameniambia kwamba niachike kwa huyu mwanaume.
Dada, ngoja nikwambie, kuziamini ndoto na maono wakati maisha yanajaa dhambi ni hatari, na hasa kama hazikuoni kwanza wewe. Dada, ukiwa na madhambi huwezi kuwa na neema ya kutosha ya kusaidia kutofautisha sauti ya shetani na ya Mungu. Dada, mkumbuke Ahabu. Mungu alimruhusu shetani kuwatumia manabii 400 ambao bila shaka nao walikuwa na michanganyo, ili wamwambie Ahabu kuwa kwea ukafanikiwe. Ninyi pia hamuoni kuwa kuota ndoto za mafanikio ama kutabiriwa mafanikio au ushindi wakati njia zenu ni mbaya ni hatari, na wahubiri wenu wanafanya hivyo kwa kuwa wanajua ndio mnayoyataka. Mwapenda kutabiriwa mema na kuota ndoto za kupata vitu mnavyovitamani wakati njia zenu ni mbaya. Kibiblia ya ndoto kama hizo ni sauti ya shetani anapotaka kumwangamiza mtu kwa kuvaa ngozi ya Mungu. Dada, utakuja kujutia maamuzi yako yatakayotokana na ndoto hizo. Achana na fikra hizo dada.
We pia umeharibiwa na wachungaji wenu wa kizamani.
He, dada, kweli nimeamini kuwa ukifundishwa vibaya utakuwa na uelewa mbaya, na alivyo kiongozi wako ndivyo utakavyokuwa mfuasi wake.
Mi nipo kama baba yangu nabii na mtume mfufuka, ila nawasikitikia sana nyie. Ila nikwambie, hapa naondoka naenda kujipangishia. Kwanza huna neno zuri hata la kuniambia, ngoja nikacheze mpira wangu. Mimi nilifikiri utaniambia maneno ya kueleweka, kumbe ngoja nikacheze mpira wangu.
Ila dada.
Karibu baba.
Asante, asante sana, asante.
Karibu tu. Karibu baba. Bwana asifiwe.
Amina, amina, asante sana, asante sana, asante sana mchungaji.
Amina. Karibu kiti baba. Karibu Jacobo. Karibu karibu.
Mchungaji, nimekuja ili nikuelezee habari iliyonitokea nyumbani.
Ndiyo.
Nyumbani ya kukaliki, mimi na mke wangu hatuelewani.
Ndiyo.
Amekuja kutoka nakosali kule kwa mtumishi wa Mungu, mchungaji na mtume Mfufuka. Sasa alipofika pale
Mm.
akasema kwamba kweli nyumbani pale hatafanya kazi yoyote, kunipikia hatanipikia, wala hatafua nguo zangu, wala hatadeki. Na ameniambia kwamba baada akikutana na mama yangu amesema ama zake ama za mama yangu.
Mm.
Sasa nimekuja ili nipate ushauri kutoka kwako, nifanyeje kuhusu hili swala, kwa sababu ni swala ambalo kweli linasikitisha.
Mm. Mm.
Pia nilikuwa nimeweka hela milioni 2, lakini nimekuta zimechukuliwa, sijui zilikoenda. Baadaye nikamuuliza hela ziko wapi, akasema ni hela nimechukua nifanye nalofanya. Kwa hivyo pengine nimekuja kwako ili nipate ushauri, upate kunishauri mchungaji.
Mm. Hasa nini kilicho chanzo cha mzozo huo? Nini umesema ni nini kilicho chanzo cha mzozo huo?
Chanzo ni baada ya kwenda kule kanisani kwao kuanza kusali katika kanisa la mchungaji na mtume Mfufuka. Kwa hivyo kuanzia pale lilipoanza tu hali sio shwari.
Chanzo cha kukuchukia wewe ni nini hasa?
Chanzo hasa hakijulikani, ni baada tu pale imeanza kusali na kuonyesha kwamba mchungaji amemtabiria kwamba mimi na mama yangu tunataka kumuua, kumfanya msukule, tumweke dukani. Kwa hivyo yani nyumbani hapaeleweki kabisa.
Nikupe pole sana.
Asante.
Hii ndiyo ile ambayo wakati fulani wahi kusema kwamba madhara yatakayotokana na mahubiri yaliyopo sasa. Kwa kweli ni jambo ambalo linategemewa, halikwepeki. Kwa taarifa hiyo, kwa vyote vile lazima mwanamke asumbue kidogo. Kama tu ameambiwa hayo, lazima iingie chuki kwa namna moja na nyingine kwa ajili yake. Lakini wewe nikwambie jambo moja, usichukue hatua yoyote mbaya kwa ajili yake.
Maamuzi yoyote atakayochukua, usimtukane, usimpige, usipeleke shauri hili kwa watu walioko nje. Tulia. Kwa kuwa tu spidi ni kali kiasi hicho, jambo hili mwisho wake hautakuwa mbali sana. Na pengine nikwambie hivi kwamba mimi mwenyewe nitakuja nyumbani, nitakuja kuonana naye pamoja na wewe ili nisikie pia upande wa pili. Pengine kuna jambo lingine limejificha nyuma ya pazia. Amina baba.
Amina.
Niseme Mungu akusaidie sana.
Amina.
Mwisho utakuwa ni mzuri. Bwana atakwenda kufanya tu mambo yatakuwa vizuri kabisa.
Asante sana.
Japo mwanzoni inaweza ikawa pengine ukawa na shida kidogo, lakini mwisho wa yote itakuwa mzuri.
Asante sana.
Mungu siku zote hatamwacha mtu wake wala kumpungukia. Unabashika sana, jua sana.
Amina.
Basi uwe na wakati mzuri.
Asante sana. Karibu sana nyumbani.
Asante sana.
Karibu sana.
Bila shaka nitakuja.
Asante sana. Karibu sana mchungaji.
Barikiwe sana.
Amina.
Amina, salimia nyumbani.
Amina, asante.
Asante sana. Karibu.
Asante.
Karibu baba.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Ndio. Habari ya leo baba.
Asante baba, habari ya kazi?
Karibu baba.
Asante baba.
Karibu kiti.
Asante.
Ndio.
Asante.
Ndio.
Habari ya hapo?
Salama baba.
Da, mchungaji.
Karibu. Nimefurahi kwanza kuona. Nimefurahi sana.
Nashukuru mchungaji.
Karibu.
Asante.
Ndio.
Bwana mchungaji, mimi kilichonileta hapa kwa kweli,
Ndio.
mchungaji, nimetingwa.
Ndio.
Hali mbaya, yaani na namna fulani tumbo linasumbua sana.
Ndio.
Na kwenye kusumbua limenitesa vibaya mno.
Ndio.
Kipindi kile ulipokuja nyumbani lilikuwa haliko serious, lakini limetesa hizi siku za karibuni, limenitesa sana.
Mm.
Nimejaribu kwenda kwa waganga wa kienyeji wote nimeshindwa. Hospitalini kote wameshindwa.
Mm.
Nikawa nimeenda sijui nimesikia tangazo la sijui kuna mtume anaombea sijui nini au kanisani.
Mm.
Nikaenda, nilipofika tu hapo akawa ametuambia sasa, bwana ukitaka kupona kuna muda kadhaa. Ndani ya wiki unatoa kiasi fulani ndani ya wiki.
Mm.
Sasa mimi nikaja nikamwambia tu mchungaji, naomba angalau mtumishi wa Mungu nitoe, natoa hii hela 150,000 ya kupona kwa wiki.
Mm. Mm.
Lakini hata kama sijapona, nikipona kwa mwezi, mimi nitashukuru tu, nitashukuru sana.
Mm. Mm.
Lakini ajabu yake ni mwezi wa pili huu hamna kitu. Ndio kwanza ni kama ndio linazidi.
Mm. Mm.
Sasa mchungaji, hapa nilikuwa naomba msaada wako kabisa.
Kwanza nikupe pole.
Asante.
Pole sana, lakini kumbuka mtu wa Mungu, nilipokuja nyumbani wakati ule kuna kitu nilisema na wewe. Nasema usipokinga wakati wa kutibu utakunywa na vidonge ulivyokuwa unavikataa. Wengi wa hawa wanaokataa hawa, ukataa sana, mimi siwezi kwenda huko na kuombea ombea wakati njia zao ni mbaya, siwezi kwenda huko. Lakini siku akibanwa hajioni anavyokwenda kule. Kwa sababu iko nguvu kwanza pia inayowaumiza watu ili wajikute baadaye wanatafuta msaada kwa njia yoyote. Ndio maana wokovu ni kinga. Wokovu wa kweli, acha wokovu wa Bwana asifiwe uliozagaa. Wokovu wa kweli ni kinga. Na hata kama kukinga ni dawa wenyewe. Unaweza ukamwelekea Mungu, ukamsogelea Mungu na tatizo lako likakutoka. Na isitoshe kwamba ule wenyewe unapoongezeka sana ndani ni uzima wenyewe. Lakini sasa nilizungumza sana siku ile kwamba mtu wa Mungu, hebu pokea wokovu, mpokee Mungu. Hakuna hasara yoyote, hatupungukiwi chochote. Tumepungukiwa nini? Tunakuwa tumemcha Mungu. Kwa hiyo ushauri wangu mimi bado ni pale pale, Mungu hawasikii wenye dhambi. Sitaki nikufanyie kiini macho, nikuombee tu hapa wakati bado ukingali na dhambi, kwa sababu kwenye moyo wangu nashuhudiwa kwamba wewe iko dhambi umeifanya, na hiyo ndiyo chanzo, hiyo ndiyo sababu ya ugonjwa ulionao. Na kamwe nisikudanganye, Mungu hawezi kukuponya kama hujaitubia hiyo dhambi, na hata tukuponya. Nakwambia huo uzima haudumu, kwa sababu hautakuwa na kinga.
Sijui unasemaje kwa mara hii nyingine tena, lakini sikudanganyi. Mimi sikuombei tu hapa wakati hujatengeneza mambo ya nyumba yako. Sijui kama unasemaje. Sijui unasemaje.
Nashukuru mchungaji, nashukuru mchungaji, nashukuru.
Hamna jinsi. Hamna jinsi. Mungu uwezo wa kuponya nao. Hamna jinsi, lakini nje na kutengeneza mambo ya nyumba yako, nje na Mungu kuingia ndani yako, kwa kweli jambo gumu sana. Jambo gumu sana. Hebu amua maamuzi mazuri. Mungu hatashindwa kukutoa kwenye tatizo hilo. Amua maamuzi mazuri.
Nashukuru mchungaji. Haina shida. Nashukuru sana. Asante, mimi nakushukuru tu. Nakushukuru.
Haya bwana. Haya, lakini karibu sana. Karibu, Bwana bado yuko pamoja na wewe na uwezo wa kuponya bado akingali nao.
Asante mchungaji. Asante mchungaji. Nashukuru.
Haina shida baba.
Okay mchungaji.
Haina shida. Say. Tunaikatalia sana dhambi. Kateseka kwa taka tu moja kwa moja mimi nianze kuomba. Odi.
Karibu.
Karibu Pastor.
Asante baba.
Karibu sana.
Asante.
Mtu wako huyo hapo.
Asante.
Karibu sana Pastor. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Bwana leo.
Karibu kiti. Karibu kiti Pastor.
Asante sana.
Karibu, karibu sana.
Asante sana. Asante.
Karibu, karibu.
Samahani.
Bila samahani Pastor.
Hata nikawa pengine nimeingia bila utaratibu. Mama, utaniwia radhi. Nimekuja hapa baada ya kupata taarifa. Sijui mama kama pengine naweza nikawa nimekosea, lakini yako mambo nimesikia. Jacob tumeonana kule kanisani, yako mambo kanieleza kwamba hapa nyumbani kwa kweli hamuelewani, nasikia kuna mambo hayako vizuri. Lakini nimekuja kwamba pengine uangalie baadhi ya mambo, kwamba mkae na mume wako myamalize, tujue tatizo liko wapi, shida iko wapi. Sijui mama kuna shida gani? Nimesikia upande wa mwanaume, pengine nisikie upande wako, kuna shida gani?
Mimi namsikiliza mtume wetu tu, sio nyinyi mliokuwa. Na inaonekana nyinyi mnashirikiana sana na waume zetu kuharibu. Lakini nitakuachia ili akuoe wewe. Pepo alilipuka mtumishi alipoachilia maombi ya upako, na amesema yote mnayoyafanya.
Mwanangu, namna hii ya kukemea pepo na kumruhusu kusema inakuwa ni salama kama atakuwa anazitaja mamlaka za kuzimu, lakini anapoanza kutaja watu, ujue hapo ni shetani yuko kazini ili kuleta ufitini katikati ya watu. Ndio maana Yesu alipoliamuru pepo kusema, alijua nayo nguvu ya kulifanya pepo liseme ukweli. Pale pepo hakumtaja mtu, na hata hivyo Yesu hata lilipotamka kwamba sisi ni jeshi, hakuliruhusu lianze kutaja jeshi ni akina nani, kwani moja kwa moja ilijulikana kwamba ni jeshi la pepo wabaya. Bali aliruhusu pepo kuomba kutoka na kuliingia kundi la nguruwe. Hata hivyo, baada ya tendo hilo, Yesu hakuliruhusu tena pepo kunena. Kila liliponena aliambia nyamaza, kwani alijua yangeweza kufanya hiki kinachofanywa sasa na uhubiri uliopo. Mapepo hutaja watu, hufitini watu. Hiyo haikuwa kazi. Haikuwa kazi ya mhubiri kumuuliza pepo, wewe nani, umetoka wapi? Pepo lazima atataja mimi ni shangazi. Pepo lazima atataja mimi ni mume. Atakufitina, mwisho wa yote utafitiana na mwanaume, wala hakuna kitakachofanyika. Mungu, soma kwenye Biblia. Wapi Biblia iliruhusu pepo kutaja majina ya watu mwanamke?
Hiyo ni kawaida ya waganga wa jadi. Wao wanapomsaidia mteja wao huonyesha kama yule wanayemsaidia hana tatizo, ila wanamwambia tu kwamba aliye chanzo cha tatizo hili ni jirani yako, ni ndugu yako, ni mama yako, ni mtu wa jirani. Hawasemi kwamba wewe pia uliyekuja una tatizo, kwa sababu wanamvutia mteja wao. Na hiyo ndio iliyokuja makanisani baada ya wahubiri kuona watu wengi wanakwenda sana kwa waganga, wakaona na wao wabuni hiyo njia. Mtu akija hamwambii wewe una tatizo, bali moja kwa moja anaanza kumwambia aliye na tatizo ni fulani, anayekutengenezea haya ni fulani, chanzo cha haya ni fulani. Hiyo ilikuwa kazi ya waganga wa jadi wakati fulani wa zamani. Sasa hivi ndio imeinuka, ni ufunuo mpya. Ni mtu yuko kwenye chati sasa, anapofanya hayo inaonekana kabisa ni mhubiri yuko kwenye chati, anapowaambia watu kwamba fulani ndio mwenye tatizo, yule ndio anakuzibia, yule ndio anayekuloga. Lakini zamani haukuwa uhubiri huo, singeweza kuona mhubiri anamwambia mtu kabisa kwamba wewe huna tatizo isipokuwa fulani, isipokuwa fulani. Mara nyingi anasema hata kama ni laana, hata kama ni uchawi, laana haipati mtu bila sababu. Bila shaka uchawi huo umekupata, laana hiyo imekupata kwa sababu umefungua mlango, iko namna haufanyi vizuri.
Huo ni wivu tu na kusumbua.
Mwanangu, wahenga wanasema mkataa pema pabaya panamuita.
Wanakuita mwenyewe. Kwanza hebu toka ndani. Toka! Mlango uko wazi, toka. Unashindwa kuangalia maisha yako wewe, unaanza kutufitinisha mimi na mume wangu.
Mama, subiri kwanza, subiri kwanza mama.
Nimekwambia toka. Nimesema toka humu ndani, toka. Mlango upo wazi baba, toka. Toka.
Pastor.
Toka nje, fanya haraka toka.
Basi Mungu akutangulie.
Hebu toka, toka, toka. Fanya haraka. Toka.
Mke wangu, subiri kwanza.
Toka.
Oh, Pastor, Mungu akutangulie sana.
Haina shida.
Mungu akutangulie sana.
Mungu akutie nguvu.
Amina.
Kila jambo lina mwisho. Na kila jambo lina mwisho. Amina.
Karibu.
Ndio, amina baba.
Karibu sana.
Amina baba.
Karibu.
Amina, habari ya utumishi mtume wa Bwana. Amina, amina.
Karibu sana.
Amina. Amina. Asante sana. Habari ya utumishi wa Bwana. Mtumishi wa Mungu, nimekuja kwa sababu ya maneno ambayo tumesikia, maneno tunasikia mitaani kwamba yanafanyika na hofu inakuwa baadaye yanaweza kuleta madhara. Kwa nimekuja ili pengine nitafute namna ya kuongea na wewe kuangalia hayo mambo ni kweli ama namna yote ambayo sio sahihi. Sijui. Okay, nimekuja tu kwamba pengine niongee na wewe jambo fulani. Je, niongee na wewe. Sijui kama haya mambo yakoje na sijui kama utanipa nafasi ya kuongea na wewe. Ziko habari zimesikika kweli, kasema ngoja nijue kama ni kweli, nadhani naweza nikasema mimi. Hiki ndicho kilichonileta mtumishi wa Bwana, sijui kama utanipa nafasi.
Hilo ndio limekuleta. Una gari? Una watu wangapi?
Sina gari na nina watu ambao ameniridhia Mungu kwa sasa.
Wewe si ndio unafanyia ibada kwenye kale kajumba ka udongo? Ndio unakuja kunishauri mtu kama mimi? Wewe huwezi kunishauri mimi, ila mimi nikufundishe jinsi ya kuwa na upako kama wa kwangu.
Mwanangu, aina hiyo ya upako mwisho itakufanya ulie sana, tena hapa hapa duniani.
Nani aliyekuelekeza?
Baada ya kusikia habari
Yaani hamna kitu ambacho umekileta kwa sababu ona kitu, ona usamani ule utumishi. Ulitakiwa kuwa mimi ndio nikwambie jinsi ya kuwa na utumishi, lakini wewe umeleta mambo ambayo yako tofauti.
baba, kuna madhara.
Nakwambia hujaleta kitu cha maana mahali hapa. Nyinyi ndio mnaharibu huduma za watu. Mkiona kinaendelea kitu mnaanza kuharibu huduma. Hebu wewe umekuja umefuata nini mahali hapa?
Kuna madhara mbele.
Hebu ondoka wana, unaleta nyinyi ndio vichawi ndio mnaharibu huduma. Kila siku nakuja ndio mambo hayaendi vizuri, kumbe ndio wenyewe mnaharibu. Kwa sababu ona, yani sijui niongee nini. Hebu ondoka, yani hapo niletea kinyaa. Ondoka. Hauna maana yoyote kwangu mimi. Inuka. Inuka, ondoka. Ondoka nyie vichawi sana nyie. Mkazi tu kuharibu huduma za watu. Ona, ona jinsi ulivyo, ona kama babu. Ondoka! Na niangalia nini? Ona jinsi. Kitu kinyaa. Una kazi tu kuharibu huduma za watu. Anaacha kufuatilia mambo yake, anafuatilia kwangu.
Karibu mwanangu. Karibu ndani baba, karibu ndani, twende ndani. Twende ndani baba. Yakobo. Vipi tukwagile? Yakobo. Vipi tukwagile?
Mama story
Kindo kiki baba.
nyumbani hakueleweki. Mimi na mke wangu hatuelewani. Amesema kwamba eti mimi na wewe tunataka kumfanya kuwa eti msukule, tunataka tumweke mkeni. Sasa na hii habari ameipata kwa mchungaji wake anakosali, mchungaji Mtume na Mfufuka. Sasa akaniambia kwamba hatanisaidia kwa lolote lile, wala hatafanya kazi yoyote ile, nguo hatanifulia wala ndani atafanya usafi. Yaani pale nyumbani hapa eleweki kiujumla. Alikuja tu akaja akaniambia kwamba mimi hapa nyumbani kazi sifanyi, wala sitakufanyia chochote, wala sitakupikia kwa sababu wewe na mama yako mnataka kunifanya msukule. Na zaidi amesema kwamba akikuona wewe ama zake ama zako, na hataki kabisa mimi na wewe tuonane naye. Hicho ndicho ambacho kimenikuta kule nyumbani na sijui nifanyeje.
Pole sana. Navyo vile one kuti uko samile kuikanisa huko. Sikaja kwenu saba yuko sikaba kule. Leo ile ngukusuma. Ogwe mwanangu uli ndekela mwana kyala. Aulinga nkosala mama fyala kujilija nkikulu. Onkikulu kwa nkiso. Ulinga baba kujoba na sima mkeni myake ugoja mye. Isilingi gani kubomba bombe kasimale sia juju. Usatukana tutumenye kyala gwetu uja sopokia. Unkete manafyala gwako ja kupokia ja kupelu bomi. Tuka karibu nyumba leo baba, ingira pale nyumba. Yakobo. Yakobo. Ingira pale nyumba leo baba. Kyala kutule.
Naomba Baba unitie nguvu katika wakati mgumu wa saa hii. Nitie nguvu Mungu kwa mambo haya yaliyotokea. Ninajua jawabu la kweli liko mikononi mwako Baba. Ninajua uweza uko kwako Jehova. Baba, naomba unitie nguvu. Nitie nguvu Baba kuvuka katika jaribu hili. Ninajua Bwana unalo jibu la kweli katika maisha haya Jehova. Naomba unitetee, unilinde, unihifadhi, nisikukose kwa jambo lolote. Nifundishe yaliyo mema. Kuna jambo unanifundisha katika haya. Naomba Baba unitie nguvu. Nilikukimbilia wewe nikijua Bwana sitaaibika kamwe, nitazidi sana kusonga mbele. Jehova, hutaniacha Baba, ninakuamini. Unaweza kunitia nguvu katika ugumu huu. Nitie nguvu hata sasa, usinipungukie kwa jambo hata moja. Yesu, nimekuja kwako. Yesu, wewe ulisema tutaita kwa jina lako na utaitika. Utatulinda na kutuepusha, utatuongoza na kututia nguvu. Yesu, nisaidie, nitie nguvu Baba yangu. Wewe wajua ya kwamba una njia gani unaweza kuniokoa, unaweza kunilinda, unaweza kuniepusha ama kunitia nguvu sana Baba kuyashinda mambo haya, kwani ndivyo ilivyokusudiwa kwamba tutashinda, kwamba tutavuka mambo ambayo hayakuwezekana kwa wanadamu. Hayo tutayashinda, kwani Baba umetupa hayo tuweze kushinda, kwa sababu Mungu ndiyo njia pekee ambayo umetuitia Bwana tuweze kushinda, tuweze kuvuka mambo yaliyo magumu ambayo ulimwengu hauwezi kuyashinda na watu ambao najua umenitia nguvu Baba, wema wako ni mwingi. Nashukuru sana Baba, ninakushangilia mwamba wangu, ninayo furaha sana Mungu wangu wa kweli. Asante Jehova, asante Mwokozi wa kweli. Ninayo furaha nyingi Baba, kwa sababu nimevuka hapa. Yesu nasema.
Lakini kuna jambo nataka nikwambie. Unajua yule mtume na nabii yule mwongo sana.
Kwa nini?
Habari zake mimi sijaielewa. Mara ya kwanza akatuombea tupate wachumba. Mimi kwanza mimi mwenyewe akaniombea nipate mchumba. Nikaamini, unajua. Mara pili akasema basi kwa sababu mara kwanza uliongea naye basi sasa nimpelekee maji.
Ndiyo.
Nikapeleka maji. Asa unaona mdogo wako alivyokuwa.
Uwe na imani tu mwalimu.
Sasa nikuulize swali. Hebu kama imani yangu niinue kivipi?
Imani yako.
Niliinua mimi kumfuata, nikainua kwenye maji, nikainua kwenye maombi. Lakini muona mdogo wako mgumu kabisa. Yaani mpaka maji tumemwaga, yani uone kama nabii mwongo.
Hapana, nabii wetu ni wa ukweli.
Maana unabii iko wapi sasa?
Wewe uwe na imani mwalimu.
Kwa mfano, na maana ya imani kwa maana unabii iko wapi?
Uwe na imani.
Nabii kwamba akinena jambo litoka kwa Mungu. Lakini muongo yule, muuni yule. Na ipo siku yule, wewe utakuja kujuta ma.
Hapana mwalimu. Uwe na imani tu mwalimu.
Imani gani?
Uwe na imani mwalimu, endelea kuwa na imani, mwamini Mungu.
Imani gani baba?
Uwe na imani tu mwalimu.
Sidhani kama tutafika kwa namna hii. Watu wanaibuka duniani tunafikiri ni waaminifu, kumbe ni wauni.
Tutafika mwalimu.
Na nilichoona cha msingi, kanisani kwenu siji tena. Yaani siji. Nashindwa kumuona kwamba ni nabii wa uongo au wa kweli, kwa sababu maneno yake na maombi yake havielekeani.
Hapana, yule nabii wetu ni wa ukweli. Wewe endelea tu kumwamini. Mungu atafanya. Nabii wetu yule akiomba ameomba.
Lakini nikwambie kweli, kanisani pale sirudi tena. Ndugu yangu, nilikuwa kanisani juzi ile. Naona umenasika pale. Pale tunaposali mimi pale.
Na siku uliniona eh?
Ona.
Kwanza kabla ya yote mgao.
Mgao. Mgao. Nafikiri ya
Nini?
hii ni pesa.
Nini hiyo?
Acha masara bwana. Hii ni pesa bwana.
Hapo pana hela hapo.
Kuna nini hapa?
Kazi zetu zote za siku zote kuna siku tumepata hela kama hii. Hela kama hii.
Ukizungumza namna unakosea rafiki yangu. Hii sio ajira kwamba tunapokea mwisho wa mwezi. Kipato kinapatikana ndio tunatokana na hicho hicho. Maswali yako mbona magumu?
Kwa umegundua kuwa sio ajira, si ndio?
Lakini hela tumepata hii ile. Mimi mwenyewe nilipata mgao mdogo sana hapa.
Kwa hiyo kwenye begi mule kulikuwa na rambo tu au?
Mengine manguo tu yale.
Alafu yule muhuni wenu aliniambia isema kuna mtu wa karibu yako anakumaliza. Kumbe ni wewe na wewe ndio mtu wa karibu yangu, si ndio?
Hapana hapana. Sikiliza. Hata mimi nakumbuka siku ile nilifurahi kwamba umekuja kupona. Maana tatizo lako linatusumbua siku zote na wewe unaamka siku zote. Niligundua tatizo lako litakwisha.
Kwa hiyo ulifurahi, kumbe wewe ndio unayemnimaliza kwa sababu uligundua kuwa unanimaliza ni wewe, si ndio?
Usifike kote huko. Mimi ndugu yako bwana.
Ila
Usifike kote huko. Mimi ndugu yako bwana.
sasa ngoja nikuonyeshe kazi ili ukazile vizuri huko utakapoenda.
Sasa hapo bwana, hapo mambo mengine bwana. Hapo mambo mengine bwana.
Hapo.
Kwa sababu aliumba vitu vyote kwa ajili yako. Haleluya! Ili wewe na ushindi. Aliumba ili wewe uvitawale vyote vinavyokaa chini ya kiti.
Hey! Hey! Tafadhali. Nimekuja kukuletea jiwe lako, uliniahidi uhai ndani ya wiki moja na sasa ni mwezi wa pili.
Kijana, sikia kwanza. Hawa ni watakatifu wa Mungu ambao tunaurithi wa madhabahu. Sasa tulia kwanza, tutaongea kwanza.
Masuala ya utakatifu mimi siyafahamu. Tafadhali naomba unielewe. Naomba unielewe tafadhali.
Nasema hapa ni madhabahu ya Mungu.
Okay, nisipoteze, sina muda wa kuongea hapa.
Hapa ni madhabahu ya Mungu.
Muda ni mali.
Kijana, tulia.
Sikia. Jiwe lako hili hapa.
Sikia kwanza.
Niliweka hela pale, rudisha hela pale vile vile, tunarudisha.
Nasema kijana, hapa ni madhabahu ya Mungu.
Rudisha hela pale, jiwe hili hapa.
Kijana, tulia, hapa ni madhabahu ya Mungu.
Shika hela hii, rudisha hela pale. Shika jiwe.
Ni madhabahu ya Mungu.
Shika jiwe lako.
Unashindana na Mungu.
Shika jiwe lako.
Mimi nikwambia una imani. Kama una imani, watu wengi wamefunguliwa. Fanya maombi. Mimi nilikwambia una imani, lazima ukuwe na imani.
Rafiki, masuala ya imani ukuniambia, masuala ya kwamba niwe na imani sikuambiwa.
Lakini kijana, nasema hapa ni madhabahu ya Mungu, nitashusha uwepo wa chawi uje juu yako ili upate kukuharibu.
Uliniahidi kupona, sikusikia neno lingine. Mbona madhabahu ya Mungu hapa? Mimi nasema hivi.
Hebu kwanza nije ili nifanye mambo. Kwanza nije ili uone. Kijana, Usichezee madhabahu ya Bwana.
Hela irudi hapa.
Kijana, nasema Bwana niachilie nguvu ya ajabu juu yako.
Sasa wewe njoo unapoenda.
Hata mimi mwenyewe nipangiwe nikaweka hapa. Tanzania yangu imeenda.
Sasa nyie mnashangaa, mnachokishangaa ni kipi? Nyie si ndio mlikuwa mnangojeka hapo zamani?
Hata sisi mawe
Mama aliwagawia yako wapi? Mlikuwa wapi?
alisema nitakuwa na maji ya mwaka mmoja, tukaona hela ndogo.
Mnatoka mimi nilitoka wapi? Hivi kuna mtakatifu kweli humu mnaanza oh alokole. Mmekuwa mnaambia.
Hatukujua ndio wewe unatufumbua.
Sawa, sasa nimewafungua macho hapa.
Jamani, mnashangaa nini hapa? Mbona nasikia kama vile mnampiga vita mtumishi, mna nini? Ametuliza. Vipi?
Ametuliza.
Kule jamani, mwenyewe alikuwa 200,000.
Ah, wewe
Umeliwa.
umeliwa. Umepewa mawe.
Tayari.
Halo Damatata.
Halo.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna habari umesikia? Eti mwalimu wetu wa kwaya ameuawa.
Amekufa?
Ameuawa. Kuna mtu amesikia kwamba walikuwa wanagombania mgao wa fedha walizoziiba. Hata mwenyewe nibaki na shangaa.
Sababu nilijua yule mwanaume ndiye atakayenioa, ndio hivyo ameshakufa. Na ndoa yangu nimeshaiharibu mwenyewe.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Asante.
Pita, mlango uko wazi.
Asante.
Karibu Matata.
Nashukuru.
Karibu dada.
Asante Maokovu.
Karibu.
Nashukuru, asante.
Amina dada.
Asante.
Habari ya kwenu?
Salama za hapa?
Nzuri dada. Karibu dada.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Nashukuru Maokovu.
Karibu dada.
Yaani mwezi alionikuta Maokovu, nashindwa hata kuelezea. Mtume wetu ametuchanganya, ametukoroga. Nashindwa hata sura yangu hii niiweke wapi. Ametapeli watu. Amewaharibu watu. Yaani mimi mwenyewe alichofanya ni aibu hata kuhadisia. Sijui tutaficha wapi sura zetu hizi. Kila mtu analia kule kanisani. Ha, Maokovu. Nifanyeje rafiki yangu?
Matata, watu wa sasa mnayastahili haya. Ninyi mwapenda vya haraka. Si kwamba Mungu hawezi kuwaponya ama kuwapatia vitu mnavyokimbizana navyo makanisani mwenu. Ni kwa sababu hamtaki kuyaishi maisha ambayo Mungu alitaka myaishi. Kwanza ninyi ni fuata upepo. Kuliko noga ndiko mnakoenda. Ama waliko rafiki zenu, ama ndugu zenu, ama wazazi wenu. Mnajua ndo aliko Mungu. Ninyi hamtaki kukubaliana na ukweli usemao baraka ya kweli na inayodumu ni ile inayotokana na maisha matakatifu. Lakini ninyi mwapenda sana baraka za funika kombe mwanaharamu apite, baraka za kuwa na kipindi kichache cha kucheka na kingi cha kulia, ama kucheka sana mkiwa kanisani, lakini mkiwa uraiani mnajaa huzuni na hofu na machozi mengi. Ninyi hampendi kabisa mafundisho yanayoweza kuwafanya muishi bila wala kunyanzi mbele za watu na mbele za Mungu. Mwaita kuwa hizo ni ibada zilizopoa, ila ibada zikiwa na vituko vingi na sarakasi na viini macho vingi na stepu nyingi, hapo ndo mnasikia na presha inashuka, mnaona ibada ina moto, roho ameshuka. Ninyi mkitoa sadaka tu na kuwapa hao viongozi wenu, mkaongeza kidogo na kufunga, huwa mnajua kuwa ndivyo vinavyomshawishi Mungu. Sikia Matata, Mungu ahongwi wala hana shida na nyekundu nyekundu. Yeye ana shida na moyo wa mtu. Alisema sikuja kutaka sadaka bali rehema. Lakini kuna uwezekano mkubwa kwamba hata hapa wengi wenu hamtakoma, bali mtabadilisha staili tu za kuombea au kuombewa, ama wengine mtaamua kukataa wokovu kabisa. Nakwambia Matata, iwe utaukataa wokovu ama utabadilisha staili za kuombewa, wote wanaofanya hivyo wataingia kwenye kipindi kikubwa cha machozi. Mwisho wa yote, nirudie tena kukwambia, baraka ya kweli ni ile inayotokana na kuishi maisha matakatifu. Nje hapo, 99.9% ni viini macho.
Ha, Maokovu. Najuta. Lakini nitakuja Maokovu. Acha niende kwa sasa. Hapa nimechanganyikiwa. Basi Maokovu. Kwa heri.
Lakini kumbuka ulipoangukia ukatubu.
Basi Maokovu, nimekusikia.
Haya bwana, basi zingatia hayo.
Haya, asante.
Haya dada.
Hivi kwa nini niliamua kufanya vile mimi? Mfufuka mwenyewe ndo huyo kakimbia. Kwa mume wangu nilifanya vituko. Sijui nitaishije mimi. Mimi nadhani nitakufa tu mimi. Kwa sababu yule kijana ambaye nilitaka muoe mdogo wangu ndo huyo amekufa, ambaye ningependa angenioa mimi ameshakufa. Na pale kwa mchungaji Jeilo, ukienda pale na uwe umemaanisha kweli. Na mimi nilishazoea kuishi maisha ya kujichanganya changanya. Sijui mimi sitaweza pale. Kwa sababu pale ukitaka kuweza mpaka uwe umemaanisha kweli. Sitaweza mimi pale. Nadhani naelekea kufa.
Nakufa tu mimi. Kwa nini niliishi vile mimi? Kwa nini niliamua kuishi vile mimi? Sijui ni shetani gani ambaye alinipitia, ambaye alikuwa ananiongoza kila ninakokwenda. Nilifanya maisha ya uasi, nilidanganya, muda mwingine nilimdanganya mume wangu. Kwa nini niliishi vile mimi? Najuta kwa sababu kwa hatua niliyofikia na inanipelekea kufa mimi.
Si, jamaa yule si ndo alikuwa anajiita Mfufuka yule jamaa yule.
Mwenyewe. Wewe Mungu maskini nyie.
Wewe rafiki yangu vipi?
Mchungaji.
Habari ya siku baba?
Salama kabisa. Hii ndio gari letu.
Kweli baba, ndo Mungu ametupa na kwa ajili ya kazi yake.
Hadi huku
Ndo kazi ya Injili.
kule mjini.
Sasa tukikaa mijini na vijijini wahubiriwe nani?
Mchungaji.
Hivi wewe ndo ulikuwa unaitwa Mfufuka?
Hapana. Hapana. Mimi jina langu kamili naitwa Yohana.
Sasa kwa nini baba? Si ndio ulikuwa pale wewe ulikuwa na watu wengi sana wewe.
Nilikuwa pale mtumishi wa Mungu kwa ajili kuwa niwapate watu. Sasa nilipokuwa na eneo lile nilikuwa nahubiri ili tu nipate vitu vya watu. Sasa kwa wakati huu wananiwinda kila kona, ndio maana nimekuja kujificha huku. Naomba basi niombee kwa Mungu tu anirehemu kwa mambo niliyofanya. Naomba niombee mchungaji. Nakuomba mchungaji, nisaidie mwenzio mchungaji. Nisaidie mchungaji, nakuomba niombee kwa Mungu kwa mengi niliyoyafanya mchungaji. Nisaidie. Ni Mungu aliyekuleta hata huku mchungaji. Ili uniombee mimi nawe, ndio maana mkuja huku mchungaji. Nisaidie mchungaji.
Wewe kwa nini mnapenda maisha haya? Kwa nini mnapenda maisha haya?
Mchungaji, nisaidie mwenzio mchungaji. Nisaidie mchungaji.
Kulikuwa na ulazima gani? Kwa nini maisha gani ulio nilikuja mimi nilisema na wewe pale, lakini nilionekana sina maana, hakuna ninachofanya. Kwa nini mnapenda aina ya maisha ya ule leo? Biblia mbona inasema chumaye kidogo kidogo atafanikiwa. Kwa nini mna haraka ya kujaribu kupata vitu haraka, kujaribu kupata watu haraka? Jamani, kazi ya kuwashawishi watu wawe na mtu ni ya Mungu, sio ya mtu. Mungu alikutuma, peleka ujumbe. Badala yake mnaanza kuingiza na vitu ambavyo sio vyenyewe, naingiza na vitu ambavyo, angalia mwisho wa yote, angalia mwisho wa yote. Nini sasa kimekutokea? Umefika wapi? Umefika wapi?
Mbona Waswahili wanasema chelewa ufike? Kwa nini msifuate taratibu na namna ambayo inaweza ikakufanya ukafika kwa wakati? Bora ukaonekana huna maana kwenye maisha haya, lakini mwisho wa yote ukaja kuonekana mtu wa maana katika ufalme ujao. Na bado Mungu hata kuacha kwenye maisha haya haya, amesema mara 100. Kwa nini kawa hivi?
Niombe mchungaji.
Okay, kukuombea sio tatizo. Kukuombea sio tatizo. Lakini kwa nini uliamua kuishi maisha yale? Nini kinachowafanya muishi vile? Nini na kwa sababu ya ninyi kuishi hivyo? Mna haraka gani? Kuna sababu gani ya kuharakisha? Jamani, wakati wote mimi huwa nasema nafanya kila liwezekanalo kwa redio na namna nyingine nyingi nikizungumza kwa habari ya. Kwa nini ikawa hivyo lakini?
Niombe mchungaji.
Sasa anyway,
Mchungaji, samahani na kuheshimu. Samahani. Huyu jamaa nataka nimuonyeshe kwamba hela wanazotuibia sisi zingine zinapatikana kwa njia hatari. Mimi nakuheshimu mchungaji kwa heshima yako. Ngoja.
Ya. Mchungaji, nisaidie mchungaji. Mchungaji.
We kijana usifanye, we kijana usifanye baya kwa ajili yake.
Nisaidie mchungaji. Mchungaji. Akufa mchungaji. Mchungaji.
Najua nitakachofanya naye.
Tafadhali, lakini kama unaniheshimu usifanye jambo baya kwa ajili yake.
Mchungaji, mimi nakuheshimu lakini nitajua nitakachomfanya.
Kama unaniheshimu usifanye jambo baya kwa ajili yake. Tafadhali, kama unaniheshimu usifanye jambo baya lolote. Mpeleke kwenye vyombo vya sheria itakapobidi. Lakini kama ikiwezekana msamehe.
Mchungaji, mimi nakuheshimu lakini nitajua cha kufanya naye huku.
Watu wa Mungu, kama mlivyokwisha kuona hiki kilichotokea, hakika nataka niwaambie jambo moja. Ni miaka miwili sasa imepita, nimekuwa nikihubiri pasipo kuacha. Siangalii tuko wangapi. Tulikuwa na watu kadha ambao baadhi yao wamelala, lakini hata hivyo sitaacha kuihubiri habari hii, hata kwa ninyi wawili mtakaoonekana kusalia, sababu kizazi hiki kinataka kuutimiza unabii wa kwamba ni wengi watataka wasiweze. Mungu atakuona wa maana duniani kama utaishi maisha matakatifu na kuwafanya wengine kuishi maisha matakatifu. Zaburi 16 mstari wa 3, Biblia inasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora. Na katika Danieli 12 mstari wa 2 hadi wa 3, Biblia inasema waongozao watu hawa kutenda mema watang'ara kama dhahabu. Kamwe msije mkadhani miujiza ama kushangiliwa na watu. Msije mkadhani kwamba Mungu naye anachanganyikiwa kama vile ulimwengu unavyochanganyikiwa. Katika kitabu cha Luka 6:26, katika hayo Mungu anasema ya kwamba musiwe ni watu wa kupenda kusifiwa, kwa sababu baba zao waliwafanyia manabii wa uongo vivyo hivyo. Na katika Mathayo 7:22 hadi 23, Biblia inasema wengi watakuja wakati huo wakisema, Bwana Bwana, tulifanya miujiza kwa jina lako, tulitoa unabii kwa jina lako, na kwa jina lako tukafanya ishara nyingi. Bwana atasema, ondokeni kwangu ninyi mliolaniwa, kwa maana sikuwajua kamwe. Wala msije mkadhani lazima muwe wengi ndio Mungu anakuwa karibu kwenu. Yeye hata kama ukiwa wawili au watatu aweza kuhukumu ama kuushangaza ama kuokoa ulimwengu kupitia maisha yenu. Mungu anachotaka ni mtu atubu dhambi zake na apate elimu ya namna gani anaweza akazishinda. Katika Luka 15 mstari wa 17, Biblia inasema mbinguni ni furaha mwenye dhambi mmoja akitubu. Ni furaha mwenye dhambi mmoja akitubu. Na sio kutubu kwa kujua Bwana asifiwe. No, ni kutubu kwa kugeuka, kwa kuamua toka moyoni kubadilika. Ndiko Mungu anakosema, sio kukutubu kwa kujua pambio, kutubu kwa kujua step. Hasha. Mungu anachotafuta Niwaambieni, ni kupondeka kwa moyo. Anachotafuta Mungu kwa wanadamu ni kupondeka kwa moyo. Katika Isaya 66 Biblia inasema Mungu hahitaji sadaka za watu, anahitaji moyo uliopondeka. Katika kitabu cha Mika Mungu anasema hata ungetoa mtoto bado anachohitaji ni moyo wako. Anachohitaji ni moyo wako. Katika Samueli wa kwanza sura 15 mstari wa 22 anasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Mungu si Mungu anayechanganyikiwa na hela za madhabahuni. Mungu hakuwatuma wahubiri kwenda kutafuta hela madhabahuni, kwenda kutafuta moyo. Mungu ana haja na moyo wa mwanadamu umgeukie. Katika Yohana sura 9 mstari wa 31 Mungu anasema hawasikii wenye dhambi. Mungu, niwaambieni, Mungu hahongwi wala hahitaji kuonyeshwa maonyesho yoyote. Mungu hahitaji sala yoyote wala kwaya, wala hachanganyikiwi na suti, wala hachanganywi na stepu zinazochezwa. Ana haja na moyo wa mwanadamu ubadilike, kwa sababu hivyo vyote na wanadamu walioko nje hufanya hivyo. Mungu hachanganyikiwi na uzuri wa sauti. Mungu hahangaiki. Hivi mnashangaa ni ninyi wanadamu, wanashangaa ni wanadamu, lakini Mungu hachanganyikiwi na vitu hivyo. Mungu ana haja na moyo wa mtu. Mungu anachotaka ushughulike kuuvua utu wa kale ulio na uongo, ulio na uasherati, ulio na uchafu, ulio na tamaa mbaya, ulio na namna zozote zisizo nzuri. Katika Wakolosai sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6, yeye anasema vivisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, vilivyo na uasherati, vilivyo na tabia mbaya na kila aina ya dhambi, muvifishe. Kolosai hiyo hiyo katika mstari wa 12 hadi wa 17 anasema bali mujivike moyo wa rehema, wa ustahimilivu, wa unyenyekevu, wa uvumilivu katika kutenda mema. Ndipo hayo majina ya mtume, ya nabii, ya dokta, ya askofu, ya mwimbaji mkubwa na majina mengine yote mtakayoita, ndipo yangetakiwa yafuate. Japo nyie mtu akiwa na hivyo kwanza, akianza kwanza kujulikana mtume, akianza kujulikana nabii, akianza kujulikana mchungaji, mwimbaji mkubwa, akatukuka, akajulikana kuwa ni mwimbaji aliyesikika sana, nyie mnajua ndo wahubiri wakubwa. Mungu hatazami hivyo. Mungu anamtazama mtu kwa namna ya kutoka moyoni, ukubwa wa Mungu. Mungu kukujua ni mkubwa, anautazama moyo. Moyo umebadilikaje? Enyi watu wa kizazi hiki, jiepusheni na mali, jiepusheni na vitu, mafanikio ya haraka haraka. Ni Mungu aliyesema katika Biblia, achumae kidogo kidogo atafanikiwa. Tena ni Mungu aliyesema humbariki mtu kutoka imani hata imani, kutoka utukufu hata utukufu, kutoka nguvu hata nguvu. Tafuteni kujua neno miujiza na mipaka yake. Mungu akusema huanza sifuri na kurukia 10. Ni Mungu aliyesema asiye na kitu atanyang'anywa hata uhai wake. Yaani sio atanyang'anywa tu kesho alicho nacho kidogo, asiye na kitu atanyang'anywa, bali aliye nacho kidogo akakitunza, akakithamini, akaishi kwa uaminifu katika hicho, Mungu ndiye alisema uongeza. Enyi watu wa kizazi hiki, jueni Mungu anatafuta mtu atakayeupindua ulimwengu kwa Injili. Mungu hangoji mpaka uitwe askofu, uitwe mtume, uitwe nabii, uitwe sauti ya sungura, ama uitwe jina lolote ndipo upindue ulimwengu. Kazi ya mhubiri ilikuwa kuwasaidia watu wajue jinsi ya kuwa karibu na Mungu. Haikuwa ya kufanya tu kazi ya kuwaombea ombea, no, kuwafanya watu wawe karibu na Mungu. Mungu hangoji mtu awe mtume, awe nabii, anangoja mtu amkaribie ndipo upindue ulimwengu kupitia mtu. Mungu katika kizazi hiki anatafuta ni nani aliyo tayari kuyafanya mapenzi yake, hata kama ni kwa kutoa uhai wake, ambaye kuomba kwake, kufunga kwake na chochote atakachokuwa nakifanya, atakuwa anamwambia Mungu kwamba Mungu, nisafishe mpaka nia ya ndani. Amini nawaambieni, kupitia mtu huyu Mungu ataupindua ulimwengu na kushangaza sana. Kama usiweke moyoni mwako kwamba atokee nabii au mtume au mwanasiasa ama toke da ama toke Ulaya au, ndiye aje apindue, ndiye aje alete tumaini kwenye dunia hii.
Hasha! Fahamu kuwa Mungu anataka uwe ni wewe utakayeleta mageuzi kwenye dunia hii, kwenye nchi hii, kwenye mji huu. Na sio lazima kwanza uitwe kwanza nabii, uitwe kwanza mtume, uitwe kwanza mchungaji. No, bali ni kwa ajili ya kuyaishi mapenzi yake. Basi twendeni zetuni, kwa kuwa tulikuwa tukienda kuhubiri Injili. Twendeni zetuni, tuingie ndani ya gari, tuendelee na safari yetu kwa ajili ya kwenda kuihubiri Injili hata katika milima ile. Amina. Mungu wangu awe pamoja nanyi sana. Asante sana. Asante sana.
Alo? Ndio shemeji. Habari mbaya kwamba okay, basi ngoja niongee na mchungaji mara moja kwa sababu tunaelekea mahali kwenye Injili. Nitakurudishia jibu. Okay. Mchungaji, nimepata taarifa ambayo sio nzuri kwamba mke wangu anaumwa sana. Ana hali mbaya kiujumla, kwamba hali yake hairidhishi. Kwa hivyo sijui tufanyeje.
Pole sana baba.
Asante.
Okay, kwa kuwa sasa umepata taarifa, nadhani hakuna jinsi, naomba tunaweza kurudi tukupeleke mara moja, alafu baadaye tuchukue na watu wengine ili tufikishe ujumbe huu mahali tunataka ufike. Basi tuingie ndani ya gari.
Pole baba.
Asante sana, asante sana.
Pole sana, acha tuende kwanza, tumwamini Bwana kwanza.
Asante sana.
Amen, amen.
Asante.
Basi ingia ndani ya gari, ingia ndani ya gari. Twende kwanza.
Mume wangu na mdogo wangu nimewaita, nataka kutubu kwenu. Mimi najua sitakuwa na muda wa kuishi duniani. Nimetaka kuwaomba msamaha. Mume wangu, naomba unisamehe kwa yote niliyokutendea. Mdogo wangu, naomba msamaha, kwani nilitaka na wewe uharibike nilipokuwa na kulazimisha mwanaume, kwa sababu yule mwanaume ni kweli njia zake zilionekana kuwa ni mbaya. Yaani, asante Alikuwaga baada ya kuolewa. Lakini niwaambie jambo baya zaidi, yule nabii nilikuwa na mahusiano naye ya tendo la ndoa. Ukweli ni kwamba naomba mnisamehe, naomba ukaniombee msamaha kwa mchungaji yale kwa yote niliyofanya. Dada, shemeji amekufa.